Yesu asifiwe sana. Leo nina furaha kubwa sana kwa sababu leo ni kama sikukuu kwangu. Kwa sababu nimeishi karibu miaka mingi, nimebatizwa kwenye Romani. Nikabakia hivyo kwenye makanisa, nikaikaa, nilikuwa nahudhuria tu kanisa na nilikuwa mwimbaji naimba, nafanya huduma zote kanisani. Lakini nilikuwa bado sijabatizwa kwenye maji mengi. Lakini leo nina furaha kubwa sana na kwangu tena ni sikukuu kubwa. Mungu alipenda siku ya leo kwenye kijiji cha Alabama nibatiziwe. Houston kuna makanisa mengi, popote kuna makanisa mengi, lakini Mungu ana kusudi lake. Kusudi nikie batiza katika hii kijiji cha Alabama. Napenda kushukuru watumishi wa Mungu wote. Mungu awabariki sana. Bila kusahau mtumishi wa Mungu pale ndiyo mume wangu. Kabisa ni mengi sana amenitoa. Sijui nianzie wapi na sijui niishie wapi. Ni mengi na muda wetu umeenda. Kabisa ni mengi sana. Ila namshukuru Baba sana, barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Amenitoa mbali. Jinsi nilikuwa kama sijaweka rasta kufika huko, wapendwa. Siyatoka. Mimi nilikuwa mtu wa ni kama kidunia, nilikuwa naenda kanisani. Amenifunza mengi, amenifunza mengi sana sana. Mpaka ikafika kipindi baba nikamwambia sasa hivi ulikosa wengine wanawake wa kuoa kusudi mie maki hivi mavipodozi vyangu, manini vyangu yote ndio mimi nakusumbua. Kwa sina ugomvi na wewe, tunaishi vizuri. Hivi vipodozi tu. Wapendwa, amenisaidia mengi sana. Ni mengi ya kumshuhudia huyu Mungu, lakini hakuna nafasi. Amenionyesha maneno ya Mungu katika Mabibilia, amenionyesha kalasa kisi Mungu anasema. Ni mimi mwenyewe ninasema, akasema sio mimi, lakini ndio Mungu anasema, ndio kisi Mungu anataka utembee. Nikasema basi acha tukamate muda. Nikamwambia hata ndugu zangu, nikamwambia baba, mie naye kwa nini jua ananifuatilia fuatilia kwa jima hivi kisi nilivyo? Mimi nataka mwingine mwanamke mwenye asiye kwa wa mapambo pa mapambo. Mimi kwani Wakristo wengi wanavifanyaga vile vitu, wanajipamba, wanafanya nini, wanatia marasta, wanajigeuza, wanajigeuza na wanaenda kanisani. Huyu baba amenitoa mbali jamani. Amenionyesha neno la Mungu la kweli lenye nimeishi makanisa na makanisa na kufika katika umri huu niko nao nilikuwa sijawahi kuisikia. Nikizani mengi sana na katika maverse anazo. Baba barikiwe sana na Mungu akubariki na Mungu akuzidishie tena. Alisema kabla mimi nianze ubiri, kabla mimi nianze ubiri nitakuanzia kwa wewe. Mimi nikasema ni mtihani atanipatia sasa. Utanianzia kwa mimi ndio na kuanzia kwa wewe. Ilikuwa ni changamoto kubwa wapendwa. Lakini kwa msaada wa Mungu nimemsikia na nikabadilika. Jinsi nilivyo hivi mimi hapa Houston tu hapa ni kama niko ushuhuda. Bameanza nasema oh, huyu dada amezeeka. Na kiacha vipodozi na sisi tutaacha. Sasa na kwako mimi napita. Huyu ni dada Bibishe. Nasema ni mimi. Eti umeacha. Nimeacha katika Kristo. Nikasema Mungu huyu, Mungu ni mkubwa sana. Kwa kweli Mungu ni mkubwa sana na mimi nampenda Mungu sana. Kwa kweli nawashukuru sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Niko na mengi ya kushuhudia.
Amen.